La Mkristo kulipa fedha ili kurudisha uhai 2040. Kuna kasumba fulani hivi ipo kwa baadhi ya Wakristo au kuna kitu ambacho kimezuka hapa miaka nyuma nyuma kidogo. Kulitokea kampuni moja hivi ambayo yenyewe ilidai kwamba ina uwezo wa kuwafufua watu ifikapo mwaka 2040. Wao wenyewe walizungumza hivyo kwamba huo uwezo wanao wa kuweza kuwafufua watu ifikapo mwaka 2040. Sasa kuna baadhi ya Wakristo ambao nao pia wamejiunga kwenye huo mfumo au kwenye hiyo kampuni na kuona namna ya kuweza na wenyewe kufufuliwa ifikapo mwaka 2040. Biblia nayo pia tunajua kuna namna ambavyo inazungumza kuhusiana na siku za mwisho na vitu vingi sana tutakwenda kujadiliana kuhusiana na kujua ukweli wa hichi ambacho tunakizungumza na yote ambayo tutakwenda kuyajua kupitia mada hii hapa. Bado tuko naye ambayo tulikuwa naye jana Mr. Elijah David ambaye yeye ni mtaalamu wa mambo mengi sana. Sijui amespecialize wapi huyu jamaa. Tutajaribu kumuuliza vizuri tumjue yeye amespecialize kwenye kitu gani hasa. Eti ndugu yangu, wapi?
Vyote mnavyovijua.
Hapana, huwezi kuwa umespecialize kwenye vitu vyote. Wewe ujue vyote. Wewe nani? Ninavyojua na visivyovijua.
Hiyo itakuwa nyingine sasa.
Sawa, niko na Geoffrey Mulenga. Ndugu yangu, nikisema Geoffrey au nijue niishie kwenye Geoffrey?
Ishia tu hapo hapo kwenye Job.
Kwenye Geoffrey. Sawa, niko na Geoffrey Mulenga ambaye nimeungana naye hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Ndugu yangu, kwema?
Kwema.
Geoffrey.
Na mimi nahisi ni kwema pia.
Wewe unanyosha mikono vizuri.
Kwa sababu sema kwema afu tuko watu wawili kwa.
Basi kwa hiyo basi niseme kwa majina eh? Haya bwana. Mimi na mimi asubuhi leo imekuwa njema sana. Hichi ambacho tunakijadili hapa, nilipokiona mara kwanza mimi kama kile kidogo kilinishtua hivi, kabla nianze kufanya follow up kufuatilia.
Kilikushtua kusema za kweli au ulifurahia Ayubu? Weka maneno vizuri. Sio kwa sababu uko hewani useme kimekushtua.
Gharama yake ni kubwa, ingekuwa gharama iko affordable.
Gharama ingekuwa ni ndogo, ungekuwa ni miongoni mwa watu ambao
Affordable ingekuwa ni ningeona namna ya kuweza kuhakikisha. Kwani napenda kufa mzee. Ndio maana ukipanda boda boda vaa helmet. Japo jana nilikuwa napanda boda boda lakini ulikuwa umevaa helmet jana.
Sasa ukishakuwa umechana nywele.
Kwa nakushauri. Nakushauri.
Vaa element itakuwa mambo ya ajabu.
Kiraga sana hiyo. Sawa, tuende moja kwa moja ndugu yangu. Kwanza hii ni kweli. 2040 ufufuo upo. Kulingana na hii kampuni.
Sasa hatuwezi kwa mujibu wao sasa nadhani ikishatokea ikafika 2040 ndio tutajua ni kweli au ni uongo.
Ushawahi kusikia pengine au ni mara yako ya kwanza na hiyo ya kusikia?
Kwa swala la ufufuo sijawahi kusikia sana.
Kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza hapa 2040 ikifika, kuna watu ambao
Kwa kweli nimesikia wakizungumza ambao wamepata uwezo wa kuwa Yesu.
Wamepata?
Wao kwa mujibu wao manake wamepata uwezo wa kuwa Yesu.
Sawa.
wanaweza kufufua watu.
Sio kufufua, hapo tunazungumzia kuwa Yesu, sio kuwa na uwezo wa kufufua.
Kuwa Yesu, kuwa na uwezo, kuwa Yesu.
Kuwa Yesu mwenyewe, yani wako wanamtengeneza Yesu.
Tuweke ufahamu, tuweke msingi mzuri kwa mtu ambaye anafuatia sasa hivi anaweza akawa afahamu.
Okay.
Pengine unaweza ukatufafanua kidogo kwa undani hii kama uliwahi kuisikia ilitoka wapi, ilianzishwaje mpaka ikaja kufikia hapa ilipo.
Kwenye swala la historia sina maelezo mengi sana. Sina maelezo mengi sana, lakini tunalojua taarifa kuu ni kwamba 2040 kuna tangazo limetoka kwamba kutakuwa na uwezekano wa mtu aliyekufa kufufuka, na wamepiga mahesabu yao ya gharama ambazo wao watatumia kufufua. Nadhani ziko wazi kwa kama na wewe uko miongoni mwa watu ambao wanatamani kufufuka, nadhani
Haya tu.
kwa mujibu wao unaweza ukafuata maelekezo, lakini kwa kuwa sasa tunajadili jambo lingine ambalo lenyewe ni la Kikristo zaidi, nadhani tunaweza tukawa tuna majibu ambayo yanaweza yakatupa mwanga mzuri kwamba tujiunge wote au vipi. Unaweza kukuta jibu lenyewe ndio hili.
Of course ile kampuni inasema wanafanya utafiti sasa hivi na wanaamini ikifika 2040 uwezekano wa mtu aliyekufa wakimuhifadhi wanaweza kumrudishia uhai wake akaendelea. Na mimi nimejaribu kukiwaza sasa tukirudi huku kwenye kwetu kwenye Ukristo kwamba neno la Mungu linasemaje?
Kwetu sisi tunaamini kuishi ni Kristo na kufa ni faida, lakini kwenye wale watu 1000 ambao mpaka sasa hivi wamejiunga, inaonekana pia kuna mtu alikuwa ananiambia jana hana takwimu halisi, lakini anasema sehemu kubwa ya watu ambao wamejiunga ni Wakristo kwa sababu ya unajua vitu vya kiimani pia kwa wenzetu wengine hawaamini sana kwenye kutunza miili na vitu vingine kama hivyo.
Jiunga pale.
Kwa hiyo inasadikika pia sehemu kubwa ya watu ambao wamekwenda kulipa fedha au 1000 ambao wanatamani waendelee kuwepo duniani tu, kwa sababu hapa issue ni kuendelea kuwepo duniani, yani kwamba hao jamaa wameona wana namna wanaweza kuzifanya kisayansi.
Naam.
Na mimi nataka tuanzie hapa kama mtaniruhusu. Sayansi imekuwa ikikinzana sana na Mungu yani, na hawa watu ni Mungu amewaweka duniani.
Na moja katika kitu ambacho pia leo nilisema nitakuuliza ni hicho, nikasema kwamba hawa jamani wanasayansi, na wakati huo huo ukumbuke kwamba wanasayansi wamesababisha vitu vingi,
Afu akili hizo wamepewa na Mungu.
wanatengeneza vitu vingi. Wewe mwenyewe ukiumwa, kuna dawa ambazo wanasayansi wamezitengeneza, wakatengeneza kemikali zao, tunazitumia kama kawaida na kila kitu kinakuwa sawa. Hii ni teknolojia ya wanasayansi ndugu yangu.
Yeah, ni kweli, japo siniweke mimi mara ya mwisho kuumwa labda kama nilipelekwa hospitali, lakini kwenda kabisa mwenyewe kweli sina kumbukumbu nzuri sana. Sio mtumiaji mzuri sana wa dawa.
Sawa,
Okay. Lakini unajua madaktari wapo.
anyways, sawa.
Wapo na
Tuanzie hapa hapa. Kumekuwa na hiyo wanasayansi wakifanya vitu ambavyo wakati mwingine wanaaminisha watu kwamba Mungu hayupo kwa sababu vile ambavyo uwezo wanao, na tunaamini hii akili na uwezo wamepewa na Mungu. Tuanzie kwanza hapo kwa sababu watu wengi wana changamoto. Of course kuna watu ambao hawakwendagi hospitali wakiwa wana imani, lakini kuna watu wengine wanasema nimeenda hospitali, Mungu amemtumia daktari akaniponya. Sasa huko tusiende kwanza, tuanzie tu hapa hapa kwa karibu karibu hapa, wanasayansi na Mungu na vitu ambavyo wanavifanya.
kuna kitu ambacho kiko kinyume ambacho kimeumbwa. Kwa hiyo nadhani kama ambavyo ile Wakolosai sura ya kwanza 16 na 17 inasema kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana vyote vinawezeshwa na Yesu mpaka kuwa vilivyo. Kwa hiyo nadhani pia kunaweza kukawa na kusudi la wao kuwepo ambalo wao hawalitumii ilivyotakiwa kutumika. Kwa sababu tukisema madaktari ama labda sayansi, mtu akiwa daktari anaamini Mungu hayupo, Mungu ndo alikuwa wa kwanza kuanza kutoa tiba. Wana wa Israeli kule jangwani wako safarini, wanakutana na mambo ya hapa na pale, unaona maelekezo walikuwa wanatoa Mungu mwenyewe kwamba hapa Bwana Musa tafuta nini na nini, fanya jambo hili, fanya moja mbili tatu. Kwa nadhani na ukiangalia pia madaktari wengi hakuna kitu ambacho wanatengeneza kutoka kwenye vitu walivyoumba wenyewe. Kwa nadhani tu ni ile maelezo ya ziada kuhusu kitu anachokijua, kwa sababu Adamu alivyoumbwa, manake hizi taaluma zote tulizonazo sasa hivi zote zilikuwa ndani ya Adamu mmoja.
Okay.
Kwa mfano kama tungesema ili aishi vizuri kwa maisha ya kwetu, manake yeye mwenyewe alitakiwa kuwa pilot, yeye mwenyewe anajua kuendesha meli, yeye mwenyewe anajua kuendesha gari, yeye mwenyewe akiumwa kutokea shida, yani kile kitu chote ambacho sisi tunajua yeye alikuwa anatakiwa kuwa anakifanya. Sasa nadhani kesi ni matumizi ya hicho kitu na kinatumika wapi.
Okay.
Kuna vitu unaweza ukapewa kwa ajili ya kukusaidia kufanya kusudi la Mungu, ukatumia kitu kile kile kumpinga Mungu.
Okay.
Kwa mfano kitu kimoja hapo chepesi kabisa ni uhai ulionao. Ukiamka asubuhi uko fresh, ni miguu ile ile ambayo ulitakiwa utembelee kwenda kanisani, ndio unatumia ile ile kutembelea kwenda baa kama ni mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani ni vitu vile vile ambavyo Mungu amevifanya. Hatuwezi tukasema hawakate miguu ambao hawaendi kanisani. Iko hivyo. Maana swala la kwamba wanatumiaje ni jambo lingine. Kwa hata tukifika kwenye sayansi wanauelewa mzuri juu ya mambo ambayo yapo, kwa sababu hawatengenezi vya kwao.
Okay.
Utaona wanaanza kutafiti mtu alitokeaje tokeaje, wanakuja na ushahidi wa kwao wa kwamba wa kutetea vitu ambavyo wanaviamini. Nadhani hata Biblia pia mpaka kuandikwa ilipo pia sayansi inahusika kwa asilimia nyingi.
Sawa, tarudi hapo baadaye nitakuja kuuliza swali moja hivi, lakini kwa sasa turudi kwenye swali la msingi ambalo Ayubu alikuwa ameliuliza pale. Hii issue na Wakristo moja kwa moja tunaipeleka vipi? Kwa sababu Tukija kwenye Biblia tunaamini ya kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida, na mtu akifa, sisi Wakristo tunasema kuna ile kauli wanasemaje, sikumbuki vizuri, kwamba kama mtu anakuwa amepotea, sisi tunaamini mtu anakwenda kupumzika. Yaani sio kwamba sisi Wakristo au tuliokoka hatusemi mtu amepoteza maisha, tunaamini ya kwamba amekwenda kupumzika mahali alafu anasubiri parapanda ama unyakuo. Lakini sasa kumekuja na suala ambalo kama mtazamaji ndio mara ya kwanza anasikia, hajawahi kujua, tumwambie kwamba sasa hivi kuna kampuni imegundua namna ambavyo mtu anaweza akafa alafu akahifadhiwa. Itakapofika 2040 wao watakuwa wameshagundua namna ya mtu kumrejeshea uhai. Sasa kwetu sisi Wakristo ni sahihi ama ni sawa kwa mtu akimpoteza ndugu yake au yeye mwenyewe sasa hivi akalipa kwamba nikifa nihifadhiwe, alafu 2040 nirejeshewe uhai wangu. Hapa kwa Wakristo tunaanzaje?
Lazima pia tuanze kwa kutofautisha kufa Kikristo ni nini na kufa kisayansi ni nini.
Okay.
Kwa sababu sasa kama Biblia kwa sisi Wakristo inasema hakuna kufa, ni maandiko kabisa yanaongea, anasema mtu yoyote akishakuwa na mimi, yani Yesu anajisemea hafi, yani ataishi milele.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani hiyo ndio inakaa vizuri zaidi, maana yake hawezi kufa.
Yes. Mm.
Lakini unaona naye atakufa, tunaenda kuzika mambo, lakini hafi.
Mm.
Maanake kuna maana tofauti ya Biblia juu ya kufa na maana tofauti pia ya sayansi ama huku duniani kwetu kusema mtu amekufa.
Mm.
Kwa maana ya kwanza ambayo itatusaidia tujue pia kinachofanya mtu awe hai kisayansi ni kipi na kibibilia ni kipi.
Okay.
Sayansi tunaamini kwamba moyo ndo ambao unafanya mwanadamu awe active, lakini kibibilia moyo hauhusiki chochote kufanya mtu awe hai.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu kama nakumbuka yule mwanadamu wa kwanza alipuliziwa pumzi ya Mwenyezi ndo akawa nafsi hai.
Mm. Mm.
Na mtu anapokufa kiroho kwenye swala la Biblia ni swala la kwamba sasa ile nafsi inaacha mwili.
Mm.
Hakuna sayansi imewahi weza kurudisha nafsi. Wanaweza wakashtua moyo, sio nafsi.
Mm. Okay.
Kwa sababu hawana pumzi ya ziada kwamba wanayo, wanaweza wakampulizia mwanadamu akawa hai.
Okay.
Ile anayo Mungu mwenyewe.
Okay.
Lakini kama kifo wanachokizungumzia ni swala la moyo huu wa nyama, inawezekana kwa sababu sasa tunachokuwa tunazungumzia mwili wako, lakini sio wewe.
Mm. Okay.
So kama kwa sisi Wakristo tunaelewa kwamba mtu ni roho, ana mwili na ana nafsi.
Mm.
Sisi huku duniani kwetu kote pamoja na jeuri zote zote tunaweza kudili na mwili peke yake, lakini nafsi na roho ni vitu ambavyo viko juu ya akili zetu, na ndio maana unaweza ukajimudu, umependeza, ukilala usiku wachawi wakakubamiza, kwa sababu wenyewe hawaji kwenye mwili wako, hawaogopi mageti ya uliofunga.
Okay. Mm.
Kwa wewe una access ya vitu ambavyo vinaonekana, lakini wao wanaweza waka access kitu ambacho wewe huwezi kulinda.
Okay.
Ehe, majeshi yoyote, hamna jeshi linaweza likalinda roho ya mtu asife au asiote ndoto mbaya.
Mm.
Unakumbuka tuna habari za wafalme wengi ambao wamekutana na mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo Mungu ana access kubwa ya kufikia nafsi na roho ya mtu, lakini mtu anakuwa na jeuri akiwa na mwili wake.
Mm. Mm.
Ehe, kama bwana Ayubu hapo amevaa na tai nini, akishajiangalia kwenye kioo anafikiri yeye ndo huyo aliyevaa tai. Kwa anaweza akaanza kutuletea jeuri hapa, anasahau kwamba yeye ni kitu kingine na hiyo inayoonekana nje ni jambo lingine.
Lakini sinaniwakilisha mimi hata kama niko rahisi kiwakilishi.
Haiwezi kukuwakilisha, haiwezi kukuwakilisha. Hiyo ni sawa tu na foili ambavyo unabebea chakula, ukishamaliza kula unalikusanya tu unalitupa pale chini. Kwa hiyo hatuwezi ukasema foili na kuwakilisha, inawakilisha chakula. Hiyo ni jambo lingine.
Anyways, lakini dhana hii inaonekana kama vile ni potofu sana hasa kwa Kristo. Kwa nini tuichukulie hichi kama ni kitu ambacho hatupaswi kufanya hivyo?
Ndio maana nimeanza kwanza kwa kutofautisha kati ya kufa kwa wanasayansi na kufa kwa kwetu sisi.
Maanake imani yenyewe inakataa.
Inakuwa potofu ya kwanza kwa sababu hakuna mtu anaweza akarudisha uhai wa mtu. Hilo ni jambo la kwanza. Ila mwili wako tunaweza tukautumia kwa sababu sasa na ndio maana kuna Mtu akishaweza kustadi mfumo wa moyo vizuri unavyofanya kazi, anaweza akafanya alternative ambayo ndio inawezekana ndiyo ambayo wanafanyia process za mwisho za kufanyia kazi.
Mm. Mm.
Sasa sijajua wanaelewa vipi kuhusu roho na nafsi, kwa sababu unaweza ukaufanya mwili ukawa unafanya mambo yake vizuri, lakini mtu huyo akawa chizi, akawa ndio maana kuna wale wanatoka misukule, sio kama mmewahi kusikia,
Mm. Yeah. Yeah.
Mm.
ni mtu lakini sio mtu, mwili wake upo lakini yeye hayupo.
Mm. Okay.
Kwa kama hicho wanaweza kufanya, inawezekana. Kwa sababu sasa hapo mwili unakuwa unaweza, yani kama roboti, lakini wewe Frank unakuwa haupo. Wewe bwana Jofu
Kwa maana ya kweli wanaweza wakafanikiwa kufanya hivyo, lakini
sio wewe.
sio mimi.
Yani maana wewe unakuwa umeshaenda.
Mimi nakuwa siku nyingi kabisa.
Hawana access hiyo kabisa.
Sasa utawezaje kusurvive kama ukiwa haupo tena hapo? Kwa sababu
Ndio maana nimekutolea mfano wa misukule. Misukule huwa inakuwepo. Unaweza yani upo unauona kabisa, lakini yeye hayupo.
kwa nini tuwe na wasiwasi wakati unajua wanasayansi ni watu ambao wanafanya vitu kwa procedure nyingi sana. Yaani mpaka wanafanya kitu manake washatafiti wakafanya na wakaona hichi kitu tunachokifanya kinawezekana.
Aha, basi kwa kifupi labda nisome haya maandiko hapa, unaweza ukanielewa kitu ninachotaka ukitofautishe kwanza.
Okay.
Kwenye ile Yohana 11:21 mpaka 26.
Mm.
Biblia inasema hivi: basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Mm.
Je, unayasadiki hayo? Sio kama mmesikia vizuri haya maandiko.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba swala la mtu kufufuka ni swala ambalo ni jepesi sana kwa Yesu, lakini ni dhana ambayo haipo kabisa, kwa sababu umeona hayo maneno Yesu anasema mtu anayeniamini mimi milele hata kufa.
Mm. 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 Atakufa.
Kwa sasa unafufuaje kitu ambacho hakifi?
Hakika.
Lakini kuna watu ambao wamesha, yaani kwa mfano kuna video kuziona za watu ambao wamefufuliwa kabisa kwamba hey, hata na wale ambao walikuwa wanafanya maigizo.
Kwa hiyo
Mimi sitaki kuamini kuna baadhi kulishasikia kwamba ni maigizo, lakini kuna baadhi ya watu inasemekana siku Mungu kashusha neema yake, pastor aweka mikono mtu kafufuliwa. Tunasema ile yenyewe sio kufufuliwa kule.
aha, sasa hilo ni sawa na hilo la Lazaro.
Hakufa yule manake.
Nakumbuka kama ukisoma vizuri hii story utaona ndo nakuja hapo hapo, ndo nakuja hapo hapo.
Point yangu mimi nataka nikupate kwenye kufufuliwa manake. Yaani nataka nikulete kwenye kufufuliwa.
Lazaro alisema, aliambiwa kwamba wakati Yesu anaambia wanafunzi wake akasema amelala.
Mm. Mm.
Mm.
Wanafunzi wake wakafikiri wanasema labda sasa kama amelala si ataamka mwenyewe tu, kwani kuna shida gani?
Mm.
Mm.
Akawakazia, akarudia mara ya pili, Lazaro amekufa.
Mm.
Lakini tunaenda wapi? Na ndio maana unaona hata Martha anasema kama ungekuwepo hapa ndugu yangu asingefanyaje?
Singe.
Asingekufa. Tunazungumzia sasa kufa ambako ni mwili, na huyu anayeongea ni Yesu mwenyewe ambaye sasa yeye ana access ya ile roho na ile nafsi.
Mm. Mm.
Mm.
Na ndio maana anasema Lazaro njoo. Maana yake sasa alikuwa anamuita Lazaro yule mwili kwa sababu uko kwenye kaburi, ilikuwa Lazaro tulikwenda kuchukua, si unanielewa? Ila Lazaro hakuwepo kule ndani. Sasa wanaofufua Kikristo ni sawa, kwa sababu sasa wanapewa mamlaka na mwenye access, yaani tofauti na kutengeneza ufufuo mwingine wa kusema mtu utautengeneza, sijui utaweka wapi na wapi mtu atafufuka.
Mm.
Hapo unakuwa unafanya jambo ambalo ni sawa tu na kumpinga Kristo mwenyewe mzima mzima, kwa sababu yeye ndo anakuambia yeye ndio huo ufufuo na huo uzima. Maanake mahali pengine anasema ni afadhali muogope yeye anayeweza kuua roho na mwili.
Mm. Mm. Mm.
Achana na wanadamu ambao wenyewe wanaweza wakadili na mwili peke yake. Na ndio maana nikakwambia kisayansi kinachoweka uhai kwa mtu ni moyo huu wa nyama ambao unakadiriwa huko kama ngumi yako.
Mm. Mm.
Kisayansi.
Kisayansi.
Ehe, na ndio maana ukifa, moja kati ya vitu ambavyo watakwambia wanasikizaga kama moyo unafanya kazi. Sio kama unanielewa.
Kwani mimi nikifa sasa hivi, mwenye jukumu la kunifufua ni nani? Yaani in case nataka kufufuka, mwenye jukumu la kunifufua sasa hivi ni nani?
Hapa inabidi tumpigie simu Yesu.
Hapo tumuulize kwanza.
Nadhani sio tumuulize, hilo liko ndani ya uwezo wake. Na ndio maana unaona Masa akasema kama ungekuwepo huyu asingekufa.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo yani kama akiwepo around basi hilo limeisha.
Na pengine usikuje hawa wanaingia hivyo kufanya kwa sababu gani? Pengine wanatamani kuona huo ufufuo ukitokea, lakini sasa haupo, na pengine kama kuna mapasta, kuna wachungaji hawana access ya kufanya hivyo. Kwa hiyo pengine wao ikawalazimu kufanya hivyo ili sasa kuona wanafanya hiyo progressive ya maisha iendelee kama kawaida.
Kuna kitu bado hujanielewa, ndio maana naona unarudi pale pale. Nimesema hivi, mtu aliye na Yesu, huo mtazamo hauwezi kuwa wa Kikristo tena, kwa sababu Biblia imesemaje? Huyu ambaye yuko na Yesu hafi. Sasa unaniambiaje unafufua kitu ambacho hakijakufa?
Nafikiri tuelewe concept ya kufa ni nini kwanza. Kufa ni nini? Kwa sababu kufa kuandika.
Ndio maana nimetangulia kukutenganishia kwanza kwamba kuna kufa ambako Biblia inasema mtu hafi, kwa sababu kuna kifo cha kwanza ambacho Adamu alikufa. Sisi tunaenda sawa sawa.
Yeah.
Adamu alipofanya dhambi, alipokula tunda alikufa, lakini alikuwepo Edeni.
Yeah.
Anasema wewe uko wapi? Nimejificha. Kwa sababu kifo cha kwanza ni cha kuwa mbali na uwepo wa Mungu.
Yeah.
Ukishakuwa huna access na uwepo wa Mungu kwa kule mbinguni, wanasema umekufa. Aha. Kwa hiyo kifo anachokizungumzia Yesu kwamba hufi ni kwamba hautakaa uwe yani hutatengwa na uwepo wake hata kama mwili wako uko kaburini. Na ndio maana kuna zile story unaona Yesu akituambia Lazaro na yule tajiri kifuani kule sijui nini na nini, alafu yule tajiri yeye ameenda upande mwingine hakuna hata maji. Manake sasa yule alikufa na amekufa, lakini Lazaro amekufa anaishi. Sijui kama unanielewa vizuri.
Naanza kupata pata nafikiri mpaka mwisho wa kipindi nitakuwa nimeelewa.
Kwa hiyo nadhani hii ukitafsiri Kikristo, hiyo ni kufuru, yani tunasema ni ile kubwa kabisa, yani ni kusema unaweza kufanya kufufua ni kitu ambacho unakuwa unataka yani maana yake umemtoa na Yesu kwenye kiti chake kabisa.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama yeye amesema mimi ndio huo ufufuo.
Mm.
Kwa hiyo ukiniambia una ufufuo nyumbani kwako, maana yake unatuambia mbona mimi Yesu yuko ghetto? Si unanielewa? Yesu naye nyumbani. Kwa sababu sasa kama ufufuo unao, maana yake Yesu ndo amesema mimi ndio huo ufufuo, maana yake wewe una Yesu nyumbani kwako.
Biblia haija kuzungumza chochote kuhusu hichi, au ishawahi pengine kutabiri kwamba itatokea kitu kama hichi, kwa tujiandae, na kinatokea sasa hivi ni
Hapana, hapana. Ila sasa ni kwamba tukizungumzia kiimani, kufufuka ni moja kati ya msingi mkubwa sana wa imani.
Mm. Okay.
Mkubwa sana, yani imani ya Kikristo, yani hiyo ni msingi mmoja mkubwa sana ambao kama Biblia inaongea inasema kama Kristo hakufufuka kutoka kwa wafu, imani yenu ni bure na kuhubiri kwetu ni bure.
Mm.
Yani maana yake huu ni msingi mkubwa wa imani hii, na ndio maana hata Mafarisayo walijua alipofufuka tu, jambo la kwanza walianza kutengeneza uongo pale pale, wakasema sasa kama huyu jamaa ameshafufuka hakuna mtu sasa ataweza kukataa saa hii. Sasa ili tuwahi hii Yesu asije akapata heshima kubwa huku mtaani, wakawalipa hela wale walinzi waliokuwa wanalinda kaburi kwamba jamani, semeni wanafunzi wake wamemuiba, hajafufuka. Kwa hiyo yani ni kitu kimojawapo ambacho kilianza kupigwa vita cha kwanza kabisa.
Mm.
Paulo anawekwa ndani, moja kati ambacho kesi iliyokuwepo ilikuwa ni kuhubiri habari za ufufuo wa wafu.
Mm.
Kwa sababu katika Masadukayo na Mafarisayo kundi moja hawaamini ufufuo.
Mm.
Wenyewe wanaamini ukifa umekufa. Kwa sababu kuna imani nyingi zinazozungumzia mtu akifa. Kuna wengine wanasema ukifa unakaa unakuja kuzaliwa tena. Wengine ukifa roho yako inaenda kwa inaweza ikaingia ndani hata paka, unaishi kama paka huko.
Unazaliwa nchi nyingine.
Ni mitazamo ya
Naikumbuka sana. Mimi nakufa nikitoka kwenda kuzaliwa.
Hapa inaonekana kuna changamoto sana ya kufa, yani hakuna mtu anapenda kufa. Mimi sijui.
Hapana, mimi napenda sana.
Ayubu, umesikia?
Na niliwahi kuomba kufa lakini ilikataa. Yesu alinigawia.
Juma, anyways, nitakwambia off mic. Off mic. Ila Jumanne, I mean Juma ngapi ilikuwa kuna siku hii wiki kuna siku alikuwa anaazimisha hizi.
Siku ya kufa dunia.
Yeah.
Ah, sio akufa.
Ile ya watu wenye nani? Kama rais anaweza akawa na hiyo tatizo. Iko hivi. Iko hivi. Mimi ninachokiamini kutoka kwenye mitazamo ya watu wengi sana. Jana nilikuwa nazungumza na mtu mmoja hivi wakati tunajadiliana hii mada, akawa anasema hivi vitu vinakuja kwa sababu watu wengi hawapendi kufa.
Na watu hawapendi kufa kwa sababu watu wengi bado hawajaamini baada ya kifo kuna kitu gani kinakuja mbeleni.
Ah,
Japo sisi Wakristo, sisi wa Pentekoste tunajua kule mbele, lakini mimi nazungumza kwa yule mtu ambaye sasa hajui, labda ndio maana anaona kwamba nakula ugali ni mtamu na nini, haya maisha ya duniani yanamfanya afurahie kuwepo duniani, na anajua tu nikishamaliza nitapelekwa pale peke yangu pale. Watu wanasema nyumba ya milele. Sasa ile umilele wa pale chini ule ndio watu wanaukwepa, na ndio maana kuna kuja na hizi idea za watu kufikiria kwamba tutaishi milele, kwamba kama issue ni wewe kuwekwa kaburini, basi tutatafuta mbadala, hautawekwa kaburini, tutakuhifadhi mwili wako alafu tutakuwekea.
mwili unaona unapotia maanake sio wewe mwili.
Mimi nataka tuzungumzia hapo hapo kwenye mwili kwanza, alafu kule tutakuja kumalizia kiroho kwanza, kwa sababu si mwili ndio unaishi.
Ah, mwili hauishi jamani. Biblia inasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima.
Sawa, kwenye huu mwili.
Uzima. Yaani maanake kama ukifa, yani kama kinachokufa ni mwili, tusingekuwa tunakuwa nao. Wewe ukikata hapa tunabaki na wewe, na yani tunabaki umevaa hivi hivi ulivyovaa, ila huongei, maanake kinachoongea sio wewe.
Sio mimi, sawa.
Yaani sio lile mwili lililoko pale.
Ili ni mwili wangu linabakia. Sasa ili ni mwili ndio bado linataka kuendelea kuwepo.
Aha, sasa likibaki mwili lenyewe lipo, kwa wanachokufanya lisioze, ndio maana wanakutengenezea system ya moyo uendelee kufanya kazi angalau, kama unanielewa.
Mimi point yangu iko hivi, watu wanaogopa kifo.
Mimi siogopi.
Peke yako wewe uogope kifo.
Sasa tunazungumzia sasa hawa wanaogopa.
Tunazungumzia hawa wanaogopa sasa.
Kwanza lazima nijitenge nao kwa sababu sasa kuogopa kifo, yani si kwa upande wangu mimi naona kama naweza nikawa sina maelezo mazuri sana ambayo yatakuwa masafi kwa hao wenzetu, lakini kama umemwamini Yesu Kristo na unajua kwa nini ulikuja duniani, kifo hakiwezi kuwa changamoto kabisa, na ni kitu ambacho ungetamani kitokee mapema kama uko kwenye line nzuri. Lakini kama ni
Mbona paka Charles kule anataka kukimbia?
wakubahatisha, una safari ndefu sana.
Kwa sababu
Mimi niliwahi mpaka kumwambia, sasa hii ni ya nani, ni serious. Niliwahi kumwambia Bwana Yesu, hivi hamna mtu anatamani kuishi afu muda wake wa kuishi umeisha, tubadilishane naye, yani yeye aishi, yani yeye aishi badala yangu, afu mimi nipite hivi.
Ulipitisha changamoto ikawa kubwa sana, pengine kuona mbele huoni ufike unakwenda.
Si changamoto. Nikikwambia changamoto utakuwa na kudanganya.
Au mbinguni kule kuna sehemu unataka kwenda ukatumike zaidi.
Kule sasa maisha ni mazuri kijana wangu. Kule hatuanzi kuhangaika.
Kwa hiyo ulikuwa unakwepa kuhangaika hapa.
Kule hamna bodaboda, kule hamna bodaboda mzee.
Kwa hiyo wewe unachokikwepa ni bodaboda.
Yani kuna stress. Imagine ikishafika, mimi sijawahi kuona thamani ya kitu chochote hapa duniani kwamba eti naishi ili nile.
Kule ni maziwa na asali tu.
So what? Ili waje yani. Ukishakula
Unalala.
ukishalala imeshaisha hiyo.
Unaamka. Maisha mengine yanaendelea.
Maisha gani mengine?
Si haya haya.
Utakula tena utalala. Yaani unaona, kwa unaona kama ni kama kitu fulani hivi ambacho siwezi nikakihangaikia. Yaani maana yake ni yani niteseke mpaka kutoa hela zote hizo, ugali wa dona na maziwa.
Na maharage.
Hapana, ni kwamba tu wewe una uhakika na mahali unaenda.
Sasa hiki chenye watu kutokuwa na uhakika wa mahali wanaenda, inawezekana pia ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya watu kuja na idea za vitu vingi sana.
Aha. Sasa twende taratibu. Kwenye nani pale, shida imekuwa kwa Wakristo. Sasa hawezi kuwa Mkristo na haelewi kinachofuata baada ya yeye kufa. Kwa hiyo huyu sio Mkristo.
Iko hivi. Hawa Wakristo wetu sasa hivi ndio hawa watu tunawalalamikia. Pia unajua hawa sisi tulioko duniani.
Tusiseme wa sasa hivi. Tukisema wa sasa hivi kuna kitu tuna yani maana yake unamwambia kwamba Yesu amechuja. Yaani kwamba kuna namna ambavyo yule aliyekufa msalabani na aliyetufikia sisi ni yani ni kama tuko mbali sana na ile miaka aliyokufa.
Na huyu wa sasa hivi watu wawili tofauti. Okay?
Kwa hiyo yani amefika akiwa amepoa.
Sawa. Iko hivi. Changamoto inakujaje? Sasa sisi Wakristo sasa hivi tuna
Sasa kama unaamini kwenda kulipa hela usijiite Mkristo, sema mimi mwanadamu. Huwezi ukajiita Mkristo.
mimi bado sija clarify kwamba naweza kwenda kulipa kwa sababu kwanza hela yenyewe ni nyingi sana, almost milioni 470 unatakiwa ulipe, alafu hawajakugarantii.
Sio nyingi, sio nyingi by the way.
Kwa mimi binafsi, wewe najua sio nyingi, lakini kwa mimi binafsi sisi tunaishi chini ya $1.
Kwa wewe sio nyingi.
Japo juzi tumeambiwa kwa wakazi wa Dar es Salaam Kuna milioni 500, milioni 5.
Milioni 5.
Kwa kumbe watu bado sio maskini. Lakini sasa kwa sisi, kwa mimi maskini, nikiwaacha ninyi wawili. Mimi maskini kwa kweli nitakubali tu nipelekwe chini kwa sababu milioni 470 sina. Lakini mimi swali langu la msingi linakuja kwa sisi Wakristo, ukiacha hili, yani Wakristo tumekuwa sasa hivi na I don't know, sijui lugha nzuri ya kuita, lakini kama tunavutwa sana na kila aina ya upepo ambao unatokea, kwa maana ya kwamba ni sisi kwenye makanisa tunakwenda tunalalamikiwa, ninyi mnaenda kwenye hizo sijui kuna, yani ukisikia leo kuna muujiza huku, huyo huyo Mkristo wako, yani wachungaji ndio wanalalamika ya mambo. Sasa mimi ni mshirika, naenda kanisani nasikia wachungaji wakisema kwamba mnatoka mnakwenda huko mnakwenda kufanya nini? Ni kwamba hatusomi neno vizuri tukaelewa, au umekataa kusema Ukristo sasa hivi? Yani changamoto sasa iko wapi? Maana haya yote yanazalishwa na kile ambacho umekisema, mtu kutokujua hivi ambavyo tunavizungumza sasa hivi ambavyo unavisema.
Labda nikutofautishie tu mambo mawili. Kuna tofauti kati ya Mkristo na Wakristo. Mkristo anaweza kuwa yoyote, kwa sababu tukiweka kwenye dini Wakristo tunaingia kundi kubwa sana.
Okay.
Yani sisi huko kwenye Kristo tuko wengi wengi tofauti tofauti, huyu ni TAG, huyu AGT, wale nini, na wana tofauti za kiimani kabisa.
Sure.
Ila sasa tukishatoka nje, hili kundi lote ni Wakristo.
Okay.
Si kama unanielewa kwa jina.
Yeah.
Lakini ikitokea sasa mwenye Ukristo mwenyewe tokea ana vigezo vyake ambavyo akiangalia unaweza kukuta kati ya wote ambao mnajiita Wakristo na kumbe hayuko hata mmoja.
Okay.
Hiyo na yenyewe inaweza ikawa ni changamoto nyingine. Sasa sisi tunatafsiri Ukristo kulingana na kanisa gani unaloenda kuabudu.
Sure.
Huo sio Ukristo. Na ndio maana nikakataa kwanza, huwezi ukaniambia ni Mkristo alafu haamini kuishi baada ya kufa. Ndio maana yani simweki kwenye Ukristo. Ila anakuja kuingia kwenye Ukristo kwa sababu anasali kanisa ambalo Kristo ndo. Si kama unanielewa vizuri.
Sure.
Kwa hiyo kuna Ukristo ambao sisi tunautafsiri na kuna Ukristo wenyewe pure. Hili jambo hawezi akatajiwa Mkristo. Hawezi kuwa ni Mkristo.
Wale 1000 wale.
Alafu hawezi, yani maana yake sasa huyu sio Mkristo, ila ni wale ambao sasa wameingia huku ndani kama na wao ni Wakristo.
Okay.
Na hao ni wengi sana, unaweza kukuta
Tunafanyaje wasiwe wengi?
tukipiga kula hata hapo unaweza kukuta na wengine.
Sasa wewe
Hiyo ya kupiga kura ni msingi. Jana wakati narudi nyumbani, ilikuwa na mtu mmoja akasema kwenye takwimu ilikuwa inaonyesha Wizara ya Afya ilitoa juzi kwamba kwenye vijana 7 mmoja.
mmoja hapa, sisi tuko wangapi hapa? Hapa sisi.
Sasa nikaa namwambia kwa pale ofisini Ayubu hawezi kukosekana.
Ndio nikamwambiaje, hii wiki walikuwa kuna maadhimisho. Wao kumbuka ni maadhimisho hapo vipi ndugu yetu?
Rais kama naye anaweza kuwa miongoni.
Vipi? Unaweza kufa. Tazamaji, bado tunazidi kusonga mbele. Tukapata kusikia kile ambacho wananchi wamekizungumza huko mtaani, nao pia walikuwa na nafasi ya kuweza kutoa maoni yao, hasa kile ambacho tunakiajiri muda. Tukapata nafasi ya kuweza kuwatazama, baada hapo tutarejea kwa ajili ya kuweza kuendelea na kile ambacho tunakizungumza hapa.
Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, kwa Mkristo ambaye unatazama kipindi hiki sasa hivi, sijui dunia inaelekea wapi, nami najiuliza maswali mengi, dunia wapi inaelekea, wapi tumefikia. Na katika Funguka siku ya leo, kutokana na mada ambayo iko studio inayosema kwamba imekaaje hii kwa Mkristo kulipa fedha ili kurudishiwa uhai 2040. Niko katika mtaa, ukiangalia nyuma yangu kuna ukimya fulani, lakini tutajaribu kukutana na watu tofauti ili kujua wanazungumzia nini juu ya swala hili na namna gani vipi wanaweza kuwashauri hata watu wengine. Karibu.
Majina anaitwa Reverend Dr. Samson Kameta, mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Tandika Magorofani, pia ni deputy bishop wa jimbo la Mashariki Kusini. Mi nasema hiyo ni imani potofu kabisa, kwa sababu uhai uko ndani ya Mungu wetu aliye hai. Hakuna kitu kama hicho. Yesu ndio tunasema yeye ndio njia na kweli na uzima. Kwa uzima uko ndani ya Mungu wetu aliye hai. Kwa hakuna kitu kama hicho. Mimi nawahesabia hao kama matapeli tu. Hakuna binadamu anaweza kumpa mwanadamu mwenzie uhai, bali Mungu muumbaji ndiye ana uwezo wa kurejesha uhai ndani ya mwanadamu.
Hilo kwanza ndo kwanza nalisikia hilo, halipo kabisa, hata kwenye Biblia halipo, halipo kabisa, sijalisikia, ndo kwanza nalisikia hilo.
Ushauri wangu ni kwamba hilo wangeliacha. Hiyo ni kama vile wako vizuri na hili neno la Mungu. Mtu huwezi kufa alafu ukafufuliwa, si kweli, hilo halipo kabisa, na ndo kwanza tunalisikia hilo, halipo kabisa.
Jina yangu naitwa Kelvin Mateta Msokwa. Mimi kama Mkristo kwa kweli hilo siliamini. Nimekuwa nimeishi na wazazi, ndugu, jamaa na watu mbalimbali, lakini kwa hilo sijawahi kulisikia na wala siliamini kama Mkristo. Kwamba ushauri wangu, maisha kwa sasa yamebadilika, utandawazi umekuwa, na kama Biblia inavyosema, sisi Wakristo tunachoamini kwamba ukifa kinachofuata ni hukumu, na tunaamini kwamba Yesu atakapokuja yeye ndio ufufua, atakafufua. Kwa hiyo mimi nachowashauri kwamba kama kweli ni Mkristo anayeamini, akae kwenye imani, asome neno la Mungu ili apate kuelewa kwamba hilo jambo alipo, na asitegemee kama kuna maisha bila Yesu kuja tena.
Mtazamaji wa Habari Maalum, tumeendelea kusalia hapa Temeke ambapo tumekutana na Wakristo wakiweza kuzungumza na kuchangia maoni yao kutokana na mada iliyokuwa ikisema imekaje hii kwa Mkristo kuweza kulipa fedha ili kurudishiwa uhai 2040. Niseme kwamba inatosha na nikurudishe kwake studio. Jina langu ni Dismas William Stefano, asante.
Kitu kizuri ni mwaka 2040 natamani ni bado Mungu anipe uhai niendelee kusurvive mpaka 2040. Ya, kwa ninavyoona kwa umri wangu ulivyo 2040 bado nitaendelea kusurvive.
Hata mimi nikijicheki hivi kama nitajitunza, anatoboa kabisa.
Kwa hiyo na uhakika kabisa 2040 nitakuwepo. Kwa hiyo
Sema Elijah tumwache kwa sababu yeye hata kesho tu anaona ni fresh.
huyu sio mtu wa kumtegemea sana kwa sasa, yaani muda wote lolote inaweza ikatokea.
Mimi sina noma.
Huyu shangaa hata akatuma barua za mialiko, karibuni kwenye msiba wangu siku fulani kabla ya msiba. Tuendelee Mr. Wolf, tuendelee.
Mimi nataka turudi hapa. Of course bado mimi naona kuna changamoto ambayo it's either sasa hatuelewi Ukristo ni nini, kufa ni nini. Mimi nimejaribu kukuelewa kwa maana ya wakati unatoa maelezo yako mara ya kwanza vile kutofautisha kufa kisayansi na kufa Kikristo, kwa maana ya kwamba sisi sasa ukiwa Mkristo unaamini ya kwamba huwezi kufa, yaani kwa sababu Biblia imeshasema hivyo na Yesu, yaani hatuamini kwenye ni uhalisia.
Sio unaamini. Ni uhalisia tu.
Lakini bado tuna hizi changamoto za watu kutokufanyaje, yani kutokuyaelewa haya maandiko, kutokuyaamini, na ndio maana tunapata vitu vingi kama hivi. Lakini nataka niyahusianishe haya mambo na sayansi pia. Uwepo wa wanasayansi umekuwa na vitu vingi sana. Kwa mfano, mwanzoni hakuwa na vitu ambavyo unaweza ukatunza sijui yai, mtoto akazaliwa mazingira ya nje na mama, yaani kubeba mimba. Wanasayansi walikuja wakagundua kitu kama hicho. Kuna vitu vingi sana vimekuwa vikifanyika vya kisayansi ambavyo kimsingi vinaonekana kama vinapinga. Sitaki kujua kama ni kweli, lakini yani vinakinzana na vile ambavyo sisi tulifundishwa juu ya uwezo na ukuu wa Mungu, alafu kuna wanadamu kama wanakuja kuonyesha na wao wanaweza kufanya kama Mungu. Hiki ndio tunataka tukiangalie, na hawa watu uwezo wamepewa na Mungu. Sasa tunakokwenda, nimejaribu kuwaza ni kama vile ambavyo ilikuwa kwenye mnara wa Babeli, kwa sababu pale Mungu alisema jamaa tushuke alafu tuwachafulie nini lugha, kwa maana ya kwamba waliona kwamba mbona kama wako serious sana na hili swala la kuja mbinguni. Sasa na wanadamu sasa hivi kama wako serious pia na vitu ambavyo wanavifanya. Mimi nimejaribu kutazama hayo matukio, vitu ambavyo wanadamu wanavifanya. Juzi tu tumeambiwa hapo Mloganzila sasa hivi huku Tanzania watu watakuwa wanatengeneza shape hizo, si ndio? Yaani kuna vitu
Na watu wameobenda, nilikuwa hata ile kusoma taarifa yao jana, watu watano tayari walikuwa shafika tayari.
unaona, haya ni mambo ambayo hayakuwepo huko nyuma na pia ni kama yanakinzana hivi, lakini sasa ni uwezo ambao watu wamepewa na Mungu na wanafanya.
Rekebisha.
Sasa tukizungumza hivyo kuna watu tunakuwa tunawatenga kwa sababu mpaka leo kuna teknolojia ambayo Yesu alifanya miaka 2000 iliyopita hakuna mwanadamu ameifanya.
Okay.
Kwa sayansi, yani wewe unavyoiona imeendelea ni kwamba iko nyuma sana. Yani iko nyuma sana.
Okay.
Hakuna mtu amewahi kulipa pigo la Yesu kutembea juu ya maji mpaka kesho kutwa.
Sawa. Tuwape muda labda.
Sasa unaposema maarifa yameongezeka wewe unayaogopa.
Hiyo ni sayansi, hiyo ni miujiza. Kwanza huku Sasa muujiza ni kama viko tofauti kidogo.
Sasa kama ukitofautisha manake basi ni mambo mawili tofauti.
Kwa sababu hii sayansi ni process.
Lakini sasa hivi hapa tunachotafuta ni kuyachanganya.
Kuna siku moja kidogo kidogo kidogo, mimi nimeokoka, lakini nauliza hili
Kwa okay, kitu cha kisayansi cha kawaida.
Mbona hiyo lakini unaweka huko lakini.
swali kwa faida. Unajua unaweza ukauliza swali hapa hapo ukatumia message na mchungaji, hivi wewe kweli unaweza ukauliza swali kama hilo?
Sasa anza kujitetea kwanza.
Siku moja tulikuwa tunazungumza na watu, tukawa tunajaribu kuwaelezea vile ambavyo wanasema, kwa mfano ukuu wa Yesu na nini, kwa sababu hiyo kwamba Yesu alitembea juu ya maji. Kuna mtu akasema ni sawa, sasa hivi kuna watu wanatengeneza limeli huko likubwa alafu linafanyaje?
Sasa ndo nitaka niseme hiyo kwa sababu kwa vipimo vya ile safina ya Nuhu hakuna kitu kimewahi kutengenezwa kikaelea kwa yani material iliyotengenezwa ukubwa wake kisayansi haiwezi elea.
Okay.
Kwa hiyo bado tunazungumzia sayansi yetu, tumejaribu kufanya kama kopi, lakini hatujafikia ile level ambayo yeye anafanya.
Okay.
Kwa sayansi yake ni sawa, kuna maandiko anasema akili zake hazichunguziki. Anaweza akafanya kitu kama cha kwako, ama unaweza ukafanya kitu kama cha kwake, lakini cha kwake kina maajabu. Unaona Musa alivyoenda kwa Farao, akaweka fimbo chini ikawa nyoka. Wakasema hata sisi tunaweza. Wakaweka na wenyewe za kwao chini.
Wakafanya na yeye.
Lakini kuna extra pale ilitokea. Fimbo ya Musa.
Kameza zile maji.
Aha, kwa hiyo tunarudi pale pale. Haijalishi tunaweza tukafanya sayansi ya kiwango gani, sisi tunaweza tukaona imeenda mbali sana, lakini kiukweli ni kwamba tuko nyuma sana.
Lakini kumbe tunaweza kidogo tukafanya tukautikisa ulimwengu.
Kuutikisa ulimwengu ni kwa sababu sasa, ndio maana nikasema wale, nikawatoa kwanza wale Wakristo ambao wanaenda kulipa hela, sio Wakristo, kwa sababu mtu akishakuwa na ile sasa Kristo ile halisi, na tukatafuta kufika vile viwango ambavyo Kristo alituonyesha kwamba tunatakiwa kuwa, hamna sayansi inaweza ikafanya.
Okay.
Hii teknolojia miaka inavyozidi kwenda pengine inaweza ikawa kubwa, na mfano ikafika Tanzania, na ikishafika Tanzania kwa mfano, afu gharama zake zikawa ziko affordable zaidi, zikawa ziko rahisi, unavyohisi au unavyodhani mwamko wa watu utakuwa ni mkubwa kujiunga kwenye huo mfumo?
Kwa sababu idadi ya Wakristo ni chache sana, kwa hiyo lazima tutapata watu wengi sana.
Na hapa tumeanza kuona wanazidi kupungua hapa tulipo.
Yani wataenda kwa sababu sasa
Kwa sababu hata Chazi hapa hawezi kuacha kulipa.
hawana tumaini sehemu nyingine, kwa hiyo wanaona
Hata aliyeandaa tu ibada hapa mwenyewe.
milioni 470 kitu gani bwana? Sasa, lakini sisi ambao tuna extra kuliko hiyo, unajua hakuna bei ambayo unaweza ukapima kuwa na Yesu. Yaani ikishafika tunaweka bei ya mauti ya Yesu. Hilo ni jambo lingine.
Wakati tunazungumza, ulizungumza pia ukasema uogopi kifo. Maana ukafika pia wakati pia ukaona vile vile kufa, sio hivyo? Ulijua maana yake, ulifahamu kufa ni kitu gani na nini, na kuona pia maisha ambayo yako hapa duniani yanapokuwa, na kule pia ukafanisha kule mbinguni maisha yalivyo.
Yeah.
Kwa hawa ambao wanaogopa kifo sasa, na ni Wakristo kabisa,
Nawatoa. Yaani hapo hilo nalikataa. Huwezi kuwa Mkristo ukaogopa kifo.
ngoja.
Sasa ndio hao Wakristo tuko nao makanisani.
Kwa kanisani sawa, lakini kwenye Ukristo nimekataa.
Basi tuwaite Wakristo wa kanisani hao ambao wanaogopa.
Sema wapendwa tu washiriki.
Wamepungukiwa gani hasa?
Wapendwa wamepungukiwa nini?
Wamepungukiwa nini hasa mpaka kinachofanya mpaka wao waogope kifo, ilhali wewe nao pia ukiwa Kristo mwenzao uogope kifo?
Okay. Unajua sasa ni jambo ambalo ni la ajabu kusema unamwamini Yesu Kristo ambaye alikufa akafufuka siku ya tatu, alafu wewe unaogopa kufa. Sasa yani tunakuwa tuna wasiwasi, wewe ni Mkristo au ni Mkristu?
Kristo ni tofauti kwani hapa.
Sasa tunaona kama maana wewe unakuwa ni kama unataka kuwa kama wale, lakini kuna namna ambavyo umeshachanganya mambo mengi ya dunia. Kwa sababu kitu ambacho kinamtenga Yesu na mitume na manabii wote waliowahi kutokea ni swala la kufufuka.
Okay.
Alikufa siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka, unaona alituonesha ties kidogo pale, tunasema alifanya mbwembwe.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unaona alikuwa anapita hata kama milango imefungwa anaingia ndani.
Elijah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ukizungumzia hivyo kuna watu Mungu aliamua kuwatoa wenyewe, yani hawakuonja umauti.
Hamna.
Na ndio nafikiri ndio alichokuwa nakitaka pia na yeye.
Anaweza akawa mmoja.
Yaani yeye alifikiri akiwa Elia atatwaliwa.
Anaweza akawa mmoja. Anaweza akawa mmoja. Elia alirudi, Elia alirudi. Elia alirudi.
Sawa, twende kwa Enoko. Kuna Enoko.
Sasa stori za Enoko hata kwenye maandiko tunaona imeandikwa moja tu.
Si ndio hivyo hivyo?
Yaani hatuna details nini kiliendelea. Kwa sababu Elia afadhali, kwa sababu na alikuwa nabii mkubwa, ndio maana unaona akirudi tena kwa Yohana Mbatizaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naye alikufa pia. Naye alikufa kikawaida.
Enoko.
Sasa Enoko details zake changamoto.
Musa.
Musa alikufa ila mwili wake ndo ulikuwa ueleweki ulikuwa wapi. Kwa sababu Mungu mwenyewe anaenda kumwambia Joshua, anasema Joshua kijana wangu, Musa mtumishi wangu amekufa. Ni wewe.
Sasa wale sikia kwanza, wale ambao walikuwa wanaondoka na ile miili, ile hali hii miili sisi wengine tunaiacha duniani. Ile sijui, lakini
Aha, sasa hiyo Paulo alikuja kuweka sawa. Kuna mahali anasema si wote tutakufa ila wote tutabadilika.
Okay. Okay.
Ehe, kwa hiyo ndio maana kuna ile kwamba sio mpaka kwenda mbinguni mpaka wote tufe. Kuna ile saa inafika kwamba kila jicho litamwona. Akishakuja namna ile, sio kwamba sasa wote dunia nzima tutakufa kwanza alafu ndo tufufuke. Yani maana yake kuna hali ambayo yani kuna mabadiliko yatatokea kwenye mwili.
Okay.
Biblia inasema tutavalishwa miili mipya.
Okay.
Sio kama tunaenda sawa. Ikishafika hapo maana yake sasa huyu mtu lazima kuna mabadiliko yatokee. Kwa sababu kule wana miili yao pia ambayo inaendana kule.
Hapa nafikiri ndio hiyo pia umeikosa na nikamwambia bwana, nafikiri tayari
Lakini mi nataka turudi pale pale ambapo Elijah kama anapakwepa hivi.
Wakristo hawapo wanaotaka
Hii Elijah, si unaona kuna Wakristo wameulizwa maswali pale, tumewatazama. Wametoa maoni yao kuhusiana na hichi kitu. Tunasaidiaje hawa Wakristo ambao tunawaita Wakristo sasa, ambao sisi ambao sisi tunawaita, lakini inawezekana kiuhalisia wao sio.
Tunaowaita sio Wakristo. Sio, inawezekana sio. Hiyo tu inawatenga.
Sio kabisa.
Kwa sababu sasa Kristo ndo yule aliyeshinda kifo na mauti. Yaani ni msingi mkubwa sana ambao yani huwezi ukatuambia kama tunaweza tukaufoji.
Lakini si unajua pia hata Yesu alikuja na kuna watu walimuona na bado wakakataa, hawakuamini, wakasema bwana amekuja kinyonge sana.
Na ndio maana sasa sio Wakristo.
Huwezi jua tutawakuta mbinguni.
Sasa hilo ni jambo lingine, manake hawezi wakaenda mbinguni wakiwa hivyo walivyo.
Okay.
Manake hatujui watabadilika lini.
Okay.
Ila sasa sisi tunaweza kuwa na legacy yao ya huko.
Basi sisi ambao bado hatujabadilika tutabadilika huko mbele. Tunahofia sana kifo, sio kwa sababu hatujui, labda kwa sababu kuna haya maisha tumeyaishi kidogo, tunayafurahia kwa maana kwamba tunaona ile mara mia hapa duniani na mbinguni uzima wa milele. Labda ile mara mia inawafanya watu waone kwamba sihitaji kwenda mapema, kwanza nisubiri mpaka siku ile parapanda. Si tuna watu tuliambiwa wataona, na umekiri hapa kuna watu. Sasa mimi natamani nifike, sababu sijui ni lini. Nimeambiwa 2040 kuna uhakika naweza nikarudi wherever, mwili huu uwe roho isiwe ile, lakini ni huu mwili wangu, na watu wakajua ni huyu huyu Jofu, ndo huyu huyu alikufa, tukampeleka sijui huko nchi gani Marekani, tukamuhifadhi pale, au kama hiyo teknolojia ikaja pale Mloganzila pale, tukawekwa pale. Alafu 2040 tunaamka tunakuta nyumba zetu na maisha yetu yale yale.
Aha.
Tatizo liko wapi?
Tatizo lipo kwa sababu unafufuka kwa ajili ya nini?
Wapi? Sikuishi.
Sasa
Narudi tena kusema kuishi ni Kristo.
kuishi unakuwa tayari unafeli kwa sababu ule ufufuo wa mwisho Biblia inasema ni au kwa hukumu au kwa uzima wa milele. Hamna kwamba mtu anafufuliwa ule ufufuo wa mwisho aendelee kuja kula bata duniani. Hapa hii timeline ishapita, imepita. Biblia inasema akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala pamoja na baba zake.
Sawa.
Akiisha kutumikia.
Sasa si Mungu ndo amenipa uwezo wa kumrudisha tena huyu mtu?
Kwa kazi ukimaliza. Jamani, mambo rahisi ni kwamba Yesu alikufa na miaka 33. Wewe unataka unang'ang'ania nini?
70
70 ya nini?
Yes.
nikiwa na nguvu.
Ngoja, yeye aliondoka kwa sababu wakati wake ulikuwa usha, yaani wakati wake ulikuwa ushaisha.
Sasa wewe
Kazi aliyokuja kuifanya ilikuwa imeshakwisha tayari.
Afu Yesu alikuja kwa lengo moja tu la kutukomboa sisi.
unaweza ukakuta wewe uko hapa ndo kazi yako ya mwisho leo ulikuja kufanya hapa.
Na ndio maana nakwambiaje? Wewe mwenyewe wakati ule ulipokuwa unataka kufa, ukakatiza kwa sababu kazi bado hujaimaliza.
Nitaandika hapa.
Unaweza kuta wewe ndo unamaliza hivyo, kuwa makini. Using'ang'anie hela za, unaweza kukuta hata hiyo 2040 usifike.
Leo sipandi bodaboda, sipandi pikipiki leo.
Mimi ule mstari si nimeusoma ile 70, kwa ule nimeuelewa kwamba
70 sasa ni kigezo ambacho Yesu alikuja kukichomoa.
Mimi sasa naamini hivyo.
Ni sawa, imani yako utakuwa haina shida.
Mimi nataka niamini hivyo na imani yangu itaniokoa kwenye hilo.
Sasa kwenye 2040 hapa usiki kwenye ile 70 yako.
Sasa najaribu kupiga mahesabu ya miaka yangu mpaka pale nitakuwa inawezekana labda ikae michache kidogo hivi. Kwa sio mbaya.
Kwamba oho, sasa maana yake wewe unaamini kwamba kivyovyote vile 2040 utoboi lazima wewe umekufa.
Sasa ni mengine.
Hivi sasa 2025, 2040 imebakia miaka mingapi? Maana yake
17 tu. Hii michache sana hii tutafika.
dakika
Sasa maana yake ukisema kwamba 2040 unaing'ang'ania ng'ang'ania.
Yaani uzuri wake uko hivi, yaani ikifika ile 2040 sasa ndo tutakuwa na uhakika hapa kufa hakupo.
Ehe. Kabisa? Baba. Mimi naambia muda umeisha bwana.
Hii kitu inabidi iletwe tena wiki ijayo watu wazungumze.
Mimi naambia
Kwa sababu gani? Yaani 2040 sio tu hawa wengine ambao wamekufa watapewa huo uhai wao. Yaani ikifika 2040 wanasayansi watakuwa wamewathibitishia wanadamu kwamba jamani, hakuna kufa. Ndio mimi nasema labda sasa Mungu ashuke kama ile.
Lakini tuseme tu kiuhalisia, matukio mengi ambayo wanasayansi wamekuwa wakituaminisha ambayo yanataka kama kujifananisha na swala la Mungu, mara nyingi wamefeli. Tuna mifano kadhaa, wengine waliona kwamba wakafanya mahesabu yao wakaona mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia, kikagoma.
Yeah.
Walifanya tena wengine nyuma baadhi ya matukio ambayo wanasema litakuwa hivi litakuwa hivi kwa mujibu wao, vikakataa. Kwa hiyo mimi nina uhakika mwingi sana kwamba hata hilo, hata kabla 2040 haijafika, unaweza kukuta kampuni ikawa imeshafilisika, mkabaki mna story tu, na kama ni hela zenu zitakuwa zimeenda. Ni washauri tu, cha msingi ni kuwa na Yesu.
Kwa Yesu hicho ni cha msingi.
Hilo ndo la msingi zaidi.
Japo mwakani kuna nabii ametabiri hapa wakazi wa Dar es Salaam, Dar es Salaam ina
Hayo mengine yote
Ndio. Sasa mwezi wa 5 kwa mimi nishaanza kuandaa mazingira sasa.
mwezi wa 5 mwakani. Kwa hiyo inabidi tuhame da ili tusubiri ile 2040.
Mafuriko yafike yale. Tukiwa tumejipange. Kama ulikuwa unataka kufa, fursa ipo.
Elijah yeye anaisubiri, fursa ipo.
Fursa ya kufa iko mwakani mwezi wa 5.
Kwa wewe unaishi Dar es Salaam.
sema huwa vinakataa, huwa vinakataa. Kuna mtu unajua anaweza kanywa hata sumu akaishia kutapika tu. Kwa hiyo wengine vinakubali, wengine vinakataa. Wengine wanapanda kwenye gari wanakufa wote, anabaki yeye tu. Yaani yeye, kifo chenyewe kwanza kikifika kwake kinazunguka.
Yaani kifo hakimtaki.
Nyumba inaungua, mwokoti kitu ndani, ila yeye unakuta amekaa pembeni kule, amekata moto tu kidogo.
Hii nyumba kwanza mtu kapona kule, kama amekaa pale ametulia.
Unakuta moto umekaa pembeni kabisa kule, hata hajaguswa.
Au ile ametoka dereva.
Gari humu atoke mtu. Naona dereva ndo wa kwanza kupiga picha kama
Sasa postia sasa. Nimetoka salama kwa sababu mtu ambaye ai sasa.
lakini kuna mwingine amelala ndani tu, choti ya umeme kidogo tu anakufa. Kwa hiyo tunapishana kwa swala la kucha habari yake.
Au bafuni tu ameteleza.
Imeisha. Sawa, cha mwisho cha kuambia labda kama una cha mwisho cha kuambia katika hicho ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa kabla tujahitimisha.
Hitimisho simple ni kwamba hakuna Mkristo ambaye hapendi kufa na wala hakuna Mkristo ambaye anakufa. Ukiona mtu anaogopa kufa, cha kwanza kabisa kilicho wazi ni kwamba tuna wasiwasi na Ukristo wake na kwenda ukawa sio Ukristo kabisa. Kwa cha kushauri ndugu yangu, tuna Yesu ambaye yeye ndio ufufuo na uzima. Kwa kuliko kutoa milioni 70 bora kajenge kanisa Tabora vijijini pale watu wamuite Bwana, utakuwa umefanya sadaka kubwa sana kwenye ufalme wa mbinguni kuliko kupeleka kwa hao wahuni wanaokuambia utafufuka. Na sasa kesi, bahati mbaya ni kwamba kesi atakayekuwa anasimamia hayupo, maana sasa marehemu ndio utakuwa umeshakufa. Kwa hiyo hela zako pia zitakuwa zimeenda na wewe umeenda. Kwa hiyo nikushauri tu, Yesu ndio kitu cha msingi sana cha kushika. Achana na hizo vitu vingine zote, muamini Yesu Kristo pekee ndio ufufuo na uzima.
Sawa bwana Askofu, tunasubiri teknolojia. Kwa teknolojia hii nafikiri inaweza ikafika, kwa sababu teknolojia manake inaanzia kule alafu inaanza kuenea. Kwa hiyo tusubirie mpaka kufikia miaka nafikiri inaweza ikawa imeshaenea katika sehemu nyingi za dunia. Kwa hiyo tutarajie Watanzania jamani, hii teknolojia ikifika, mimi nitawakumbusha ikifika tu. Naambia jamani, teknolojia yetu imeshafika sasa hivi. Kwa hiyo ambao wanataka kujiunga mapema tutapewa hizo nafasi. Tutaona pia namna ya kuweza kufanya mwendelezo hicho ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa wakati wote. Kwa hiyo kaa tu hapo kwa kutulia, wakati ukifika tutaitangaza mapema kabla hata siku mbili kabla uweze kufahamu, ili sasa ikifika kama ulikuwa umejiunga na sisi pengine katikati ya kipindi au ndio ulikuwa mwishoni mwishoni pale ukaonja kidogo kupata yale toka tulianza pale mwanzoni ya ndugu yetu ambaye tupo ushuhuda kwamba alitamani. Tutazungumza naye kidogo baadaye, hata siku zikienda huko mbele tuzungumze nini kilimsibu hasa akatamani kufa, majaribu gani hayo ambayo alimkuta, na pengine kama kuna msaada wa maombi ninaweza nikamfanyia au huduma yote ya maombi nikampatia, basi itakuwa jambo zuri sana sana sana. Mimi natamatisha hapa, tulikuwa wote, nikushukuru sana ambao tumekuwa tokea Jumatatu ya wiki hii hapa mpaka sasa tunaelekea weekend. Hivi weekend unataka safari vitu gani weekend ikifika? Jumamosi, Jumapili, Jumaa kama hizi.
Mimi na bahati mbaya kwanza naweza nikasahau hata kama Jumamosi. Unakuta ninachokumbuka ni kwenda kanisani tu.
Kwa hiyo weekend yani leo
Lakini
Ile ya watu saba ile.
au kila siku ni weekend kwako?
mimi siku zote ziko sawa tu.
Hakuna.
Isipokuwa ile Jumapili tu ndo naona kwa sababu sasa kanisani ndo kuende mapema mapema nini. Ile ndo inatenganisha na siku zingine, lakini mimi bwana mambo ni mengi sana
Sisi nyingine zote.
Okay.
ulimwengu.
Sawa, kwa sisi wengine sisi ndio weekend inaanza hivi. Ikifika saa 6 pale tunakuwa tumetulia kidogo mpaka kesho Jumamosi, Jumapili, na kidogo tumetulia Jumatatu tunakutana hapa Mzigoni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ndugu yangu uwe karibu karibu tunakwambia bwana Elijah. Tena bwana njoo hapa.
Tayari.
Haina shida.
Sasa uombe Mungu maombi yale ya kufa yazuie kwanza ili tufafae vipindi kwanza.
Hiyo nimeshaomba kwa kama nikifa inakuwa tu ni kwamba sasa mimi siwezi ikifika.
Maana hata mtu kwenye msiba wako akija asije akiwa analia. Alijue kabisa hilo.
Analia nini? Analia nini? Kwani yeye alifikiri naishi milele duniani?
Hii kitu fikie mzazi wako kama
Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi naonaga haviko sawa. Kwa hiyo tuviache kwanza, tusije
Haya bwana, huo ni msimamo wake unatakiwa kuwa kama hivyo ambavyo ulivyo.
tukaviache kwanza.
Nilikuwa na Geoffrey Mulenga, lakini nyuma kidogo nilikuwa na Fleck Thomas Ngao katupitisha katika magazeti. Nimebushima takiwa mtazamaji mzuri pia unafuata, uwe na asubuhi njema. Good morning.
Mkuu wa chuo cha Biblia Tazengwa, Tazengwa Pentecostal Bible College, anapenda kuwatangazia watu wote kuwa chuo cha Biblia Tazengwa kinatoa kozi zifuatazo kwa gharama nafuu: kozi ya Kiingereza, English course, stadi zote nne za lugha, kuzungumza, kuandika, kusoma na kusikiliza, mafunzo ya Biblia na theolojia ngazi ya cheti, yani certificate, stashahada, yani diploma kwa lugha ya Kiingereza, stashahada kwa lugha ya Kiswahili maarufu kama diploma ya Kiswahili, shahada ya kwanza bachelor's degree, shahada ya uzamili master's degree, kozi ya kompyuta. Programu zote zinafundishwa, masomo ya sekondari kwa miaka miwili tu, QT and Form 4 exams, na masomo kwa wanaorudia mtihani wa kidato cha 4 Form 4 receipters. Nafasi za kutwa na bweni zinapatikana. Chuo kipo Tazengwa wilayani Nzega mkoani Tabora, mahali ambapo kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT lilianzia. Mawasiliano zaidi, wasiliana na mkuu wa chuo kwa simu namba 0755 6387 92 na 0785 27 5363 au kwa barua pepe tpbcfpct@hotmail.com na tazengwabiblecollege@gmail.com. Chuo cha Biblia Tazengwa, tunaandaa watumishi kutumika. Watu wote mnakaribishwa.
Habari njema kwa Watanzania wote. Shule ya Lutheran Junior Seminary Morogoro inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2024. Mitihani ya kujiunga inafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 kwa kila Jumamosi ya wiki hadi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka huu kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Kwa masomo ya sayansi na masomo ya sanaa. Shule ina mazingira mazuri na rafiki kwa ajili ya wanafunzi kujisomea, na zaidi ina walimu wenye uzoefu katika taaluma hiyo na maabara za kisasa kwa ajili ya mazoezi kwa vitendo kwenye masomo ya sayansi, yani practical. Pia kwa wanafunzi wa kidato cha pili na kidato cha tatu kuna nafasi chache kwa wanaotaka kuhamia. Fomu za maombi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: shuleni Morogoro, Lutheran Junior Seminary na Anglikana Kanisa Kuu; Dodoma, usharika wa Kanisa Kuu KKKT; Dar es Salaam, usharika wa Ubungo KKKT, Lutheran House Azania Fronti; Njombe, usharika wa Kanisa Kuu KKKT; Arusha, Kase Bookstore makao makuu KKKT na Tetra Primary Ngarenaro; Tabora, Kanisa Kuu KKKT na Mbeya mjini, usharika Rwanda KKKT. Shule inaendesha mafunzo ya pre-form 1 kwa wanafunzi wa bweni kwa gharama ya shilingi 250,000 tu kuanzia tarehe 12 mwezi wa 9 hadi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu. Karibu Lutheran Junior Seminary Morogoro kwa elimu bora na malezi yenye kuzingatia maadili. Habari njema kwa Watanzania wote. Shule ya
Yeah. Wale wangambo wanauliza mmewezaje? Wale wangambo wanajibu mnashindwaje? Wale wangambo wanauliza mmevukaje? Na ng'ambo inajibu mnashindwaje? Mlicho nacho hatuna, tulicho nacho hamna, eh. Basi tubadilishane, tunufaike sote. Ulio nalo gumu kwako, kwa mwengine rahisi.
Linalo rahisi kwako, kwa mwingine ni gumu, sababu kamwe mapito yanatofautiana. Tutiane moyo sote, safari ni moja, sababu
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
Tunategemea,
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
Tu watu wa baba moja, wa baba moja sote.
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
Ili giza litoweke, lahitaji mwanga ujue, tena hakuna mrefu pasipo na mfupi. Ukiona daraja limeje